Krismasi
It is a wonderful day that the Lord has made, that we shall rejoice and be glad in it.
ni siku ya ajabu ambayo Bwana ameifanya, ya kwamba twafaa kufurahia na kushangilia kwake.
It is well with my soul this morning, and I am glad because of what the Lord has done
Moyo wangu u salama, nafurahi kwa kile ambacho Bwana amefanya
and his promise concerning my life,
na ahadi zake kuhusiana na maisha yangu, ya kwamba bado hajamalizana na mimi, na hata ndivyo ilivyo kwako pia wewe.
that he's not yet done with me. And it's the same case with you. He has good plans.
Ana mipango miema, subiri hadi uone
Wait until you see the fulfillment of his plans concerning your life.
kutimia kwa ahadi zake kuhusiana na maisha yako.
Thank him because of what he has already promised.
Mshukuru kwa kile ambacho ameahidi,
Thank him because of what he has done.
na mshukuru kwa kile ambacho amefanya,
Thank him because of what he's also about to do.
na mshukuru kwa kile ambacho analenga kufanya katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Do we have Sunday school or we have one service? One service. So our Sunday school, we are learning, we are having one service.
Kwa hivyo watoto wetu wa Sunday school tutakuwa na ibada moja,
But their porridge is guaranteed.
lakini tunawahakikishia uji wao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Your porridge in the fullness of time when you take porridge.
Katika ukamilifu wakati mtakapo ula uji wenu, ukila uji.
When you take porridge. When you take porridge, you shall take porridge. Oh, it's blanch. That time that you take blanch, you shall take blanch. Amen.
Amen, amen, amen.
Praise the Lord. Welcome to this service, and I'm glad that you are here.
Karibuni katika ibada hii. Nashukuru ama nafurahi juu uko hapa.
This is Deliverance Church Umoja Lanet,
Hii ni kanisa ya Ukombozi Lanet ambako Bwana hunena nasi.
where the Lord speaks to us. Deliverance Church Umoja Lanet, which is an incubation center
Kanisa la Ukombozi Lanet ambako ni mahali pa kuweza kutamia,
where the Lord empowers his people, and we give God all the glory.
ambako Bwana anawezesha watu wake, na tumpa Mungu utukufu wote.
We want to get into the word of the Lord this morning.
Tunatamani kuingia katika neno la Bwana asubuhi ya leo.
In the next few minutes, we shall be able to get into the word of the Lord.
Kwa dakika chache zijazo tutaweza kuingia katika neno la Bwana.
I want you to look at your neighbor
Nataka ukamtazame jirani yako, mwambie jirani, jirani, Merry Christmas.
and tell neighbor, neighbor, Merry Christmas. Tell your neighbor, oh neighbor, Merry Christmas.
Hey, jirani. Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Some of us might be in the same house
Wengine wetu wanaweza kuwa katika nyumba moja
and they have not been told Merry Christmas.
na hawajaambiwa Merry Christmas.
So seize the opportunity and be the first to say Merry Christmas
Kwa hivyo nyakua nafasi hii, uwe wa kwanza kusema Christmas njema tukiwa katika nyumba ya Bwana.
when you're in the house of the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It makes all the difference.
Inaleta tofauti yote.
Look at your neighbor.
Tazama jirani yako, tazama jirani yako, na mwambie jirani yako, jirani.
Look at your neighbor and tell your neighbor, neighbor, nobody looks mad, sad, and bad but the devil. You are laughing.
Amen.
This morning, nobody looks mad,
Asubuhi ya leo hakuna mtu ambaye anakaa mwenda wazimu.
sad, or bad but the devil. So rejoice in the Lord.
Amen. Kwa hivyo furahieni katika Bwana, mfurahie katika Bwana.
Rejoice in the Lord. It is a celebration season
Ni wakati wa hafla masherehe katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. It is Christmas.
Ni Krismasi.
Jesus Christ is the reason for the season.
Yesu Kristo ndiyo sababu ya msimu.
And my sermon today
Na ujumbe wangu leo
has 10 topics.
kina mafunzo 10.
But just write it is Christmas.
Andika tu ni Christmas.
It's Christmas.
Andika tu ni Christmas.
But okay, we have written the child written before time.
Ya kwamba mtoto aliyeandikwa kabla ya wakati.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is Christmas.
Ni Krismasi.
You know the world systems.
Unajua mfumo wa ulimwengu, mfumo ya dunia
The world systems. They try to reduce.
inajaribu
They try to minimize our reason for the season.
kupunguza sababu yetu kwa wakati.
Possibly one of you have already received a message
Pengine mmoja wenu amepokea ujumbe akiandikiwa holiday yenye furaha, ya kwamba likizo yenye furaha.
written happy holidays. Happy holidays. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They want to remove Jesus Christ from the season.
Wanataka wamuondoe Yesu Kristo kwa msimu, na wanakuandikia wewe ya kwamba ufurahie msimu huu wa sherehe, na wanataka
They write to you, enjoy your festive season. And they want to indicate like Jesus is not being mentioned.
kuonyesha kana kwamba Yesu hajatajwa, kana kwamba Yesu si ndiye sababu ya wakati.
Like Jesus is not the reason for the season. But we Christians today, we know the reason for the season, and this is Christmas for us.
Lakini sisi wa Kristo leo tunajua sababu ya msimu, na hii ni Krismasi kwetu.
We shall read several verses in the Bible
Tutasoma mistari kadhaa katika Biblia kuhusu huyu mwana ambaye aliandikwa kabla ya wakati.
about this child that was written before time. Because we know as Christians that Christmas is an eternal revelation
Maana twaelewa kama Wakristo ya kwamba Krismasi ni ufunuo wa milele
of God unveiling a plan that was conceived before time began.
wa Mungu kufunua mpango ambao ulikuwa umefichika kabla ya wakati.
We celebrate Christmas not as a holiday,
Tunasherehekea Krismasi sio kama likizo tu, lakini kwa ajili ya Kristo, lakini kwa ajili ya Kristo Yesu.
but because of Jesus. Because of Jesus Christ. Long before Bethlehem was mentioned,
Ya kwamba muda mrefu kabla ya Bethlehemu kutajwa,
there was an intention in eternity.
kulikuwa na kusudi katika umilele. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And Christmas marks that moment
Na Krismasi inatoa nafasi ama wakati huo
when heaven stepped into history
ambako mbingu ilikanyaga katika historia
and eternity clothed itself in humanity.
na kisha umilele ukajivika mavazi ya umilele katika wanadamu.
We want to see 5 points about Christmas.
Tunataka kuona mambo matano kuhusu Krismasi, mambo matano muhimu ya kutambua kuhusu Krismasi.
5 points to note about Christmas. The first point is that Christ was foreordained before time began.
Na jambo la kwanza ni ya kwamba Yesu alikuwa amejaliwa kabla ya wakati.
Christ was foreordained
Ya kwamba Yesu alikuwa amejaliwa kabla ya wakati, kabla ya wakati kuanza.
before the time began. The story of Jesus Christ, it does not begin in Matthew.
Ya kwamba historia yake Yesu Kristo haianzi katika kitabu cha Mathayo, inaanza katika kitabu cha Mwanzo.
It begins in Genesis. It begins in Genesis.
Cha Mwanzo mwake ni Mwanzo.
In Genesis chapter number 3, verse number 15,
Katika Mwanzo 3:15 ya kwamba Yesu, Mungu anamnenea nyoka.
God is speaking to the serpent. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And he says that I will put enmity
Na anasema ya kwamba nitaweka uadui baina yenu na mwanamke,
between you and the woman, and between your seed and her seed.
na baina ya mbegu yake na mbegu yako, na ya kwamba atapiga kichwa chako
And he shall bruise your head, and you shall bruise his heel.
na kisha utauma kisigino chake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want you to note from the scriptures that are on your screen
Nataka utambue kutoka kwa maandiko yenye kwenye screen
that the woman's seed is her seed with capital S.
ya kwamba mwanamke mbegu yake ni mbegu ambayo imeandikwa kwa herufi kubwa,
And he starts with a capital H.
na jina hilo yeye linaanza kwa herufi kubwa H.
I don't know about the Swahili Bible.
Aha, tusome kwa Kiswahili.
Praise the Lord.
Uadui haijaonyesha vile sana.
Genesis 3:15, yes.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya huo uzao wako na uzao wake, huo utakao ponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So God is saying, He's already declaring that there shall be a seed from the woman.
Kwa hivyo Mungu anasema tayari, anatangaza ya kwamba kutakuwa na mbegu kutoka kwa mwanamke,
Anybody who has done basic science,
ya kwamba yeyote amefanya sayansi ya kimsingi wanaelewa bayana ya kwamba mwanamke hana mbegu.
they know very well that the woman has no seed.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Basic science.
Katika sayansi ya kawaida,
When you were doing science in primary.
hii ni sayansi hata ya shule ya msingi. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. But this is the first gospel proclamation.
Lakini hii ndio injili ya kwanza kutangaza,
This was a prophetic declaration
na ulikuwa ni utabiri wa kinabii ambao unalenga juu,
pointing to a birth that is beyond human biology.
ambayo inapita biolojia ya mwanadamu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. God is announcing the virgin birth at the very moment the sin entered the world.
Mungu anatangaza ya mwanamke bikira kwa wakati ule ambako dhambi iliingia ulimwenguni.
And he says that there shall be enmity between the seed of the serpent and her seed.
Anasema kwamba kutakuwa na uadui kati yako ya adui na hata mbegu yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The only enemy we have as Christians
Adui tuliye naye kama Wakristo ni adui, ni Ibilisi, ni Ibilisi.
is the devil. Is the devil. Not those other Christians that go to that other church,
Lakini sio Wakristo wengine ambao wanaenda kanisa jingine, lakini Ibilisi mwenyewe.
but the devil himself. That is the enmity that was declared by God himself.
Na huo ndio uadui ambao ulitangazwa na Yesu Kristo na Mungu mwenyewe.
We are not friends to the devil.
Sisi si marafiki wa Ibilisi.
We are not friends to the devil.
Sisi si marafiki wa Ibilisi.
We have been given weapons of warfare because we are at war.
Tumepatiwa zana za vita roho, maana tuko vitani, tumo vitani na adui moja.
We are at war with one enemy.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. We are at war with one enemy.
Tuko katika vita na adui moja, na kila Mkristo, mchungaji mmoja akasema
And every Christian, one pastor said that we are not in a cruise ship.
ya kwamba hatujakuwa katika ile meli, sisi tuko katika meli ya vita.
We are in a battleship.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Not a cruise ship.
Aha.
Si ile ya safari.
Aha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Ya madoido. Praise the Lord. It's not a cruise ship.
Amen. Ya kwamba si hiyo meli tu ya safari tu,
It is a battleship.
Ni meli ya vita.
We have been given weapons of warfare.
Tumepatiwa zana za vita, zingine ni za kujikinga na moja tu ni ya kupigana, ya kwamba upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Some are defensive, and only one is offensive. The sword of the Spirit, which is the word of God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So God in Genesis chapter number 3, verse number 15,
Kwa hivyo Mungu katika Mwanzo 3:15 anatangulia kutuambia ya kwamba Kristo amejaliwa.
he starts telling us that Christ has been foreordained. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God is announcing the virgin birth,
Ya kwamba Mungu anatangaza kuzaa kwa bikira
even in the Genesis, the days of creation.
hata katika Mwanzo nyakati za uumbaji.
And the story of Jesus continues in the scriptures.
Na kisa cha Yesu Kristo chaendelea katika maandiko ya kwamba karne nyingi baadaye
Many centuries later, we go to the book of Isaiah chapter number 7, verse number 14.
tunaingia katika kitabu cha Isaia 7 mstari wa 14, na hapa Bwana anasema ya kwamba tazameni.
And here the Lord is saying that, behold, the Lord himself will give you a sign. Behold, the virgin shall conceive and shall bear a son and shall call his name Emmanuel.
Kwa Kiswahili asema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Imanueli.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You see the word son, his, and Emmanuel are also capitalized.
Unaona haya majina yameanza kwa herufi kuu, mwanawe na Imanueli.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is in Isaiah 7 verse number 14.
Haya tutayapata katika kitabu cha Isaia 7:14.
So already we know the seed of the woman, praise the Lord, shall conceive and bear a son.
Kwa hivyo tayari tunajua ya kwamba mbegu ya mwanaume ya mwanamke itaweza kutunga na izaa mwana.
We also know the name is already defined, that you shall call his name Emmanuel.
Kisha tunajua jina tayari limetangazwa ya kwamba tutamuita jina lake Imanueli.
Are we together?
Tuko pamoja?
So let's continue.
Kwa hivyo tuendelee.
Let's go to Micah chapter number 5,
Tuingie katika Mika 5.
verse number 2.
Mika 5 mstari wa 2.
This prophet identifies to us the location,
Huu nabii ya kwamba unaweza kutuonyesha mahali,
because our God is a God of order.
maana Mungu wetu ni Mungu mwenye mipango, anapanga, anatangaza, na anachokisema lazima kitimie.
He plans, he declares, and what he says must come to pass. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You may not have read Micah this year.
Huenda pengine haujasoma Mika mwaka huu.
Praise the Lord. But today we are reading Micah.
Bwana asifiwe. Lakini leo tunasoma kitabu cha Mika.
He identifies the location.
Yeye mwenyewe anaweza kuonyesha mahali.
He says, but you, Bethlehem Ephrathah, though you are little among thousands of Judah, yet out of you shall come forth to me the one to be ruler in Israel, whose goings forth are from old, from everlasting.
Kwa Kiswahili asema, bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kwa kuwa miongoni mwa elfu ya za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So he identifies the location.
Kwa hivyo yeye anatambulisha mahali, yeye mwenyewe anatambua mahali.
He identifies the location in the book of Micah chapter number 2. Micah chapter number 5, verse number 2.
Katika kitabu cha Mika mlango wa 5 mstari wa 2, mstari wa 2. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. O you Bethlehem Ephratah, though you are little among the thousands of Judah,
Ewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda,
yet out of you will come forth to me the one who is to be the ruler of Israel.
kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakaye kuwa mtawala katika Israeli.
His goings forth are from old.
Aha. Kwamba utazimia, usizimie, usizimie.
Don't give up. Don't give up. God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
He was able to do it between a period of 700 years.
Aliweza kutenda kati ya miaka 700.
So let's stop preaching
Kwa hivyo acheni tuache kuhubiri.
and watch this person finish his work. Because all eyes are there. All right. Praise the Lord. Are we together?
Bwana asifiwe.
Can we continue or we watch this one? We can do without them.
Tunaweza fanya bila hizi screen,
Or not today. Praise the Lord. But the way I'm seeing all eyes,
lakini vile mchungaji anavyoona macho
they are not fixed on Jesus.
hayajamtazama Yesu.
You should look at me when I'm preaching
Nafaa kutazama mchungaji anapohubiri
in a way that pleases the Lord.
kwa njia inayompendeza Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
God in the fullness of time visited a virgin.
Mungu katika utimilifu wa wakati akamtembelea bikira.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is a very interesting story that we read in Matthew and Luke.
Hiki ni kisa cha kuvutia sana ambacho tunasoma katika Mathayo na Luka.
In Matthew and Luke.
Katika Mathayo na Luka.
In the book of Luke, we see in Luke chapter number 1, verse number 35.
Katika kitabu cha Luka, Luka 1 mstari wa 35 tunaona
Even before verse number 35, yes.
hata kabla ya mstari ule wa 35,
We start verse number 34.
tuanze mstari wa 34.
This is the conversation between Mary and the angel.
Haya ni majibizano baina ya Maria na malaika.
Mary
Mariamu
is betrothed to Joseph.
ya kwamba amechumbiwa na Yusufu
And she's about to get married to a man called Joseph.
na yuko tayari kuoleka kwa mtu aitwaye Yusufu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So she is betrothed.
Kwa hivyo tayari amechumbiwa.
And the Bible tells us that this man called Joseph was a good man, was a just man.
Na Biblia imesema ya kwamba huyu mtu anaitwa Yusufu alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa mtu mwenye haki.
Thank God for just men.
Nashukuru Mungu kwa watu wenye haki ama wanaume wenye haki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because what he went through, if he was not a just man, somebody would have died that day.
Maana aliyoyapitia, kama hangekuwa mwenye haki mtu angekufa siku hiyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But Mary received the message from the angel.
Lakini Mariamu akapokea ujumbe kutoka kwa malaika
In verse number 34.
katika mstari wa 34.
Verse number 34.
Mstari wa 34
Let me get to my scriptures here. Mary said to the angel, "How can this be, since I don't know a man?" Then verse number 35, the Bible says that, and the angel answered and said to her, "The Holy Spirit will come upon you, and the power of the highest will overshadow you. Therefore, also that Holy One who is to be born will be called the Son of God."
kwa Kiswahili asema, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Maana sijui mume. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So she gets the message from an angel.
Kwa hivyo anapata ujumbe kutoka kwa malaika.
She gets a message from the angel.
Anapokea ujumbe toka kwa malaika na kisha anathibitishiwa ya kwamba malaika anachokisema chawezekana.
And she gets a confirmation that that which the angel is saying is possible. With God, all things are possible.
Kwa Mungu mambo yote yawezekana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So verse number 36, the angel continues to tell Mary
Kwa hivyo mstari wa 36 ya kwamba malaika anaendelea kumwambia Mariamu kuhusiana na watu wa jamaa zake ambaye ni binamu zake.
concerning her relative, her cousin, and says that now indeed, Elizabeth, your relative, has also conceived a son in her old age, and this is now the 6th month for her who was called barren.
Tena tazama, jamaa yako Elisabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the angel is speaking to Mary, and the angel is telling Mary,
Kwa hivyo malaika anamwongelesha Mariamu, na malaika anamwambia Mariamu, kwa Mungu mambo yote yawezekana.
with God all things are possible. You have a relative.
Una jamaa yako, unawajua jamaa zako, unajua jinsi ambavyo mmekuwa mkiwadhihaki katika familia, ya kwamba tangu waoleke, ya kwamba hawajapata mtoto.
You know the relative. You know how you have been ridiculing her in the family. That since she got married, they have never gotten a baby. So the angel tells her that even that cousin of yours, that you changed her name from Elizabeth to being called barren, she was called barren.
Kwa hivyo malaika anamwambia yeye ya kwamba hata huyo binamu yako ambaye alibadilisha jina lake kutoka kwa Elisabeti na akaitwa Tasa, aliitwa Tasa,
Now she is pregnant with a baby boy.
tayari ana mimba na mtoto wa kiume, na si kuwa tu na mimba, ya kwamba mimba inaonekana iko katika kipindi cha miezi 6, anatembea taratibu katika nyumba
And not only pregnant, the pregnancy is visible. Is at 6 months. She's walking majestically in the house with evidence of things hoped for.
akiwa na hakikisho la mambo yanayotarajiwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Mary is told, Elizabeth, your relative,
Ya kwamba Mariamu anaambiwa ya kwamba Elizabeth wa jamii yako tayari ametunga mimba.
has conceived.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And he says, for with God, nothing will be impossible.
Na nasema kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
I pray for each one of us here today that some of us, to our family members, we shall be the Elizabeth.
Nawaombea kila mmoja wetu hapa ya kwamba baadhi ya wengine wetu kwa familia, watu wa jamaa zetu, tutakuwa Elizabeth, watatumwa waje wakuone ya kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
They shall be sent to come and see you. That with God, nothing is impossible. They will come to see you.
They'll come to see your house because God has blessed you.
Watakuja kukuona, watakuja kuona nyumba yako, maana Mungu amekubariki.
Them that say that you cannot build, God will cause you to be like an Elizabeth.
Ambao walisema hauwezi jenga, Mungu atakusababisha kuwa kama Elizabeth.
They may have given you names like they gave Elizabeth.
Huenda wakupatie majina jinsi walivyompatia Elizabeth, huenda usijue, lakini tayari wakati mwingine wamekupa majina ya kwamba hata wanapofanya mipango ya kukutana kifamilia hawakuhusishi, hawakuhusishi, hawakuiti.
You may not know, but sometimes they have given you names that even when they are planning for family gatherings, they don't involve you. They don't involve you. They don't call you because they think you don't have kakitu.
Maana wanafikiria hauna chochote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They say, even if we invite him, we'll have to invite him and send him fare.
Wanasema hata tukimwalika tutaweza kumwalika na tumutumie nauli.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But the Lord is changing your story from today.
Lakini Bwana anabadilisha kisa chako.
This Christmas, the Lord is changing your story.
Krismasi hii Mungu anabadilisha kisa chako, na jina walilokupa, majina waliokupa ya
The names they gave you, the names they gave you, they will not be sent by the angel. They will not be sent by the angel to come and see what the Lord has done.
sasa watatumwa na malaika waje waone kile ambacho Bwana amefanya katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. May that be your portion this season.
Naomba iwe sehemu yako msimu huu ya kwamba Bwana atakubariki hata kwa nyumba
That the Lord will bless you, even with the house. Them that thought that you'll never build,
ambao walidhania hauwezi jenga, Bwana atawatuma kwako, na wakija katika nyumba yako wapokee,
the Lord will send them to you. And when they come to your house, receive them and testify of the Lord.
watolee ushuhuda kuhusu Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Don't embarrass them.
Usiwaibishe, usiwadhihaki, wewe tukuza Mungu.
Don't ridicule them. Just glorify the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And when you are blessed, be an Elizabeth.
Na ukibarikiwa uwe Elizabeth, uwe Elizabeth, onyesha baraka zako, wacha zionekane.
Be an Elizabeth. Show your blessing. Let it be visible. Don't be blessed with a car and hide it somewhere.
Usibariki ukiwa kwa gari ulifiche kule mahali.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Don't be blessed with a nice house and don't testify to your brethren.
Usibarikiwe kwa nyumba nzuri na kisha huwashuhudii ndugu zako.
All glory goes to God.
Utukufu wote hurudia Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let God be glorified.
Wacha Mungu atukuzwe, maana kuna Mariamu ambaye anahitaji kuona kile ambacho Bwana amefanya.
Because there is a Mary that needs to see what the Lord has done. She may not have an experience with the Lord before, but they have received the word of the Lord.
Huenda pengine hajapatana na Yesu mwanzoni, lakini tayari wamepokea neno la Bwana,
And the Lord is using you as an Elizabeth.
na Bwana anakutumia wewe kama Elizabeth.
They have to come and see.
Lazima waje waone. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. They have to come and see.
Lazima waje waone.
Let us glorify God with everything he does to us.
Wacha tumtukuze Bwana kwa chochote kile anachotutendea.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the angel talks to Mary and concludes by saying, for with God,
Kwa hivyo malaika anamwongelesha Maria na anahitimisha kwa kusema kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
nothing will be impossible. Then Mary says, she surrenders and says, may it be unto me
Kisha Mariamu anasema, yeye anajitolea, anasema na iwe kwangu kama ulivyosema.
according to your word. And the angel departed.
Kisha malaika akaondoka.
The angel departed.
Kisha malaika akaondoka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The angel departed.
Kisha malaika akaondoka.
So Elizabeth is pregnant
Kwa hivyo Elizabeth ametunga mimba miezi 6, na Mariamu ako hapa, yeye ni bikira
6 months. And Mary is here. She's a virgin. And she has heard that story.
na amesikia hicho kisa.
So the Bible tells us she chose to visit.
Kwa Biblia inatuambia alichagua kumtembelea.
Come and see.
Aha, njoo uone.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So in verse number 39, Mary went and entered in the house of Zacharias and greeted Elizabeth.
Katika mstari wa 39 Mariamu akaondoka. Basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya katika milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda, akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeth.
Praise the Lord. And it happened when Elizabeth heard the greeting of Mary that the baby leaped in her womb, and Elizabeth was filled with the Holy Spirit.
Bwana asifiwe. Na ikafanyika akawa Elizabeth aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake, Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So she goes to Elizabeth
Kwa hivyo anaondoka kwenda kwake Elizabeth na anabaki na yeye.
and stays with her. It was almost a period of 3 months.
Pengine ilikuwa ni kipindi cha miezi 3.
Praise the Lord. We know this story.
Bwana asifiwe. Tunajua kisa hiki.
We had a sermon this year from verse number 45 that blessed is she who believes, for there will be a performance of those things which the Lord has told her.
Mwaka huu tulikuwa na ujumbe kuanzia mstari wa 45 ya kwamba heri ni anayeamini, maana kutakuwa na kutendeka kwa yale mambo ambayo amemwambia. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. There shall be a performance.
Kutakuwa na matokeo.
All the sermons that you have written on your notebook,
Kila jumbe ambazo umeandika katika nakala zako na zimetoka kwa Bwana, wacha kuwe na matokeo.
and they are from the Lord, there shall be a performance. There shall be a performance.
Wacha kuwe na matokeo ya kwamba Mungu ulifuata neno lake kutimisha anayosema kuhusiana na hilo neno.
God follows after his word to perfect what he says concerning. Yours is just to believe.
Lako tu ni kuamini, maana kama hautaamini haitawezekana.
Because if you don't believe, it will not work. If you don't believe, it will not work.
Kama huamini
Not because that Jesus is not able, but he doesn't work with unbelievers.
Si kwa sababu Yesu hawezi, lakini yeye hafanyi na wasioamini.
Even in his days of the Bible, the Bible tells us that he could not do many miracles
Hata siku zake za Biblia, Biblia inatuambia kwamba hangefanya miujiza mingi kwa sababu ya shaka zao, kwa sababu ya kutoamini kwao.
because of their unbelief. Because of their unbelief. And unbelief is a wicked sin.
Na kutoamini ni dhambi. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So blessed is she who believes.
Kwa hivyo heri ni anayeamini.
I pray that we have believers in this house that believe that that which they had was theirs and was from the Lord.
Naomba tuwe na waumini hapa, na naamini ya kwamba kile ambacho wamekisikia kilikuwa ni chao kutoka kwa Bwana, na kutatendeka ama kutakuwa na matokeo ya hilo neno kwa jina la Yesu Kristo.
And there shall be a performance of that word in the name of Jesus Christ. So Mary goes back to their hometown after visiting Elizabeth.
Kwa hivyo Mariamu anarudi katika mji wake baada ya kumtembelea Elisabeti.
She has stayed 3 months
Alisalia pale miezi 3, kisha anarudi kwa Yusufu, na kisha Yusufu anamtazama Mariamu,
and goes to Joseph. And Joseph looks at Mary and he see
na kisha naona
there's some evidence.
kuna ishara.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
3 months.
Miezi 3,
We thank God for Joseph.
tushukuru Mungu kwa ajili ya Yusufu.
And Mary looks at Joseph.
Kisha Mariamu anamtazama Yusufu,
And possibly she tells Joseph,
na pengine anamwambia Yusufu,
it's not what you think.
si vile unavyofikiria, ni Roho Mtakatifu.
It is the Holy Spirit. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It's not what you think.
Si vile unavyofikiria, ni Roho Mtakatifu.
It's the Holy Spirit. And Joseph looks at her.
Na kisha Yusufu anamtazama,
Possibly it's the first time he is hearing about Holy Spirit.
pengine ndiyo mara yake ya kwanza anasikia kuhusu Roho Mtakatifu,
And she is betrothed.
na tayari amechumbiwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And is with a child. It is in your Bible. In Luke 2, verse number 5.
Luka 2:5 utaona hayo katika Biblia yako,
She comes back, she's betrothed, but with a child.
ya kwamba amechumbiwa lakini ana mwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
His betrothed wife who was with the child.
Biblia inasema kwamba ila
This is biblical language of saying who was pregnant.
hii ni tafsiri ama lugha ya Biblia kusema aliyekuwa ametunga mimba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We will not change versions. Let's stick to NKJV. Praise the Lord.
Tuache kubadilisha tafsiri.
Comes back to the betrothed man called Joseph.
Anamrejelea Yusufu aliyemchumbia ama aliyekuwa amemposa,
And she is visibly with a child.
na kwa hakika ana mwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God works in mysterious ways
Ya kwamba Mungu hufanya kwa njia za ajabu ili neno lake litimie, ya kwamba kile alichokisema,
so that his word is performed. That that which he had said, that a virgin shall conceive
ya kwamba bikira atatunga na atamzaa mwana
and bear a child, and she shall be called Emmanuel, God with us.
na ataitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi.
It is happening.
Inatendeka, inafanyika.
It is happening. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So when she returned to Nazareth,
Kwa hivyo aliporudi kule Nazareti,
she was carrying the visible weight
alikuwa amebeba njia zilizoonekana za mambo ama kusudi la kiungu,
of divine purpose. Joseph must have faced
la kwamba Yusufu lazima angeweza kuona
a deep moment of testing.
wakati wa kuweza kushuhudia.
In Matthew chapter number 1, verse number 19,
Katika Mathayo 1:19,
the Bible tells us that Joseph was a just man.
Biblia inasema ya kwamba Yusufu alikuwa mwenye haki, alikuwa mwenye haki,
He was a just man. And he saw what is happening.
na akaona yanayofanyika.
And this girl is telling her that the pregnancy is caused by Holy Spirit.
Na huyu msichana anamwambia ya kwamba mimba imesababishwa na Roho Mtakatifu, lakini alikuwa mwenye haki, mtu wa haki.
But he was a just man. So he didn't want to make her a public spectacle.
Kwa hivyo hakutaka aweze kumdhararisha kwa umma.
And so he started planning
Kwa hivyo akaanza kufanya mipango
to leave her secretly.
kumwacha kwa faragha.
Praise the Lord. It was not easy for Joseph.
Bwana asifiwe. Haikuwa rahisi kwa Yusufu,
But this is written because all scriptures are profitable.
lakini hili limeandikwa sababu maandiko yote yanafaidi.
It is written to prove to us that the word of God that was declared through his prophets
Imeitwa kutudhihirishia sisi ya kwamba neno la Mungu ambalo litangazwa kupitia nabii wake limeweza kutimia.
had come to pass. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Had come to pass.
Imekuja kutimia.
So Joseph planned to leave her quietly.
Kwa hivyo Yusufu akafanya mpango wa kumwacha kwa siri,
To leave her quietly.
amwache tu kwa siri.
And this is one of the longest silence in biblical history.
Na hii ndicho kimekuwa kipindi cha kunyamaza sana katika Biblia, ambako mtu anapanga
When a man is planning to leave the betrothed wife quietly.
kumwacha mchumba wake kisiri.
Praise the Lord. And sometimes for us, we get into such situations.
Bwana asifiwe. Na kwa wakati mwingine kwetu tunajipata katika nafasi kama zile.
You have heard the word.
Umesikia neno, umeweza Neno
You have heard the word. and you have seen what God is doing to others, and then you feel like that word was not yours.
na umeona kile ambacho Bwana anafanyia wengine, na unahisi kana kwamba hilo neno halikuwa lako, na unahisi kana kwamba hiyo kanisa umekuwa ukienda hamna nguvu,
You feel like that church you have been going, there is no power. And you start planning to leave it quietly.
na unaanza kufanya kuondoka kwa siri, unaanza kufanya maazimio polepole ya kwamba najipatia miaka miwili, ya kwamba nitakuwa nimeondoka mahali hapa.
You start planning to make resolutions that I'm giving myself 2 years and I'll be out of this place. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You are not far away like from Joseph.
Hauko mbali na Yusufu, lakini Biblia inatuambia
But the Bible tells us that God sent another angel.
ya kwamba Mungu akatuma malaika mwingine.
In Matthew chapter number 1, verse number 20,
Katika Mathayo 1:20
the Bible says that an angel of the Lord
Biblia inasema ya kwamba basi malaika wa Mungu
appeared to him in a dream and saying that do not be afraid to take Mary your wife,
akamtokea kwa ndoto, katika ndoto akisema, usihofu kumchukua Maria mkeo,
for that which she has conceived is of the Holy Spirit.
maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Lord sent another angel to assure this just man
Ya kwamba Bwana akamtuma malaika mwingine amhakikishie mtu huyu mwenye haki ya kwamba si kile unachofikiria, kunaye Roho Mtakatifu.
that it's not what you think. There is Holy Spirit. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God disrupts our understanding.
Ya kwamba Bwana hubadilisha ufahamu wetu, anabadilisha kule kufahamu kwetu na anatutwalia ufunuo kwa wale wanaomcha.
He disrupts our understanding. He provides revelation to those who fear him. Joseph was a just man.
Ya kwamba Yusufu alikuwa mwenye haki, Mungu akamtwalia ufunuo.
God provided a revelation.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. God provided a revelation.
Mungu akampa ufunuo.
I pray that in us today,
Naomba kwetu sisi leo
God shall find just men.
ya kwamba Mungu atapata watu wenye haki.
God shall find just men.
Mungu atapata watu wenye haki.
That even our dream life is blessed.
Ya kwamba hata maisha yetu ya ndoto imebarikiwa.
That when we sleep, the dreams that we get, it is the Lord speaking to us.
Ya kwamba tunapolala, ya kwamba ndoto tunazozipata ni Bwana asemaye nasi, ni Bwana anayesema nasi, si majirani wakitufukuza, si mbwa wakitufuata,
It is the Lord speaking to us. Not our neighbors chasing us. Not dogs chasing after us. Not dreams of us falling from cliffs.
si ndoto za kuanguka toka kwenye miinuko, lakini Bwana akitunenea.
But the Lord speaking to us. I pray that from today, God will speak to us.
Naomba kuanzia leo Mungu atatunenea, Mungu atatuma malaika wake.
God will send his angels. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
As he did in the days of old.
Kama alivyofanya siku za kale.
Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Yesu ndiye yule jana, leo na hata milele.
He is able to do it today.
Yeye anaweza fanya leo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The virgin birth.
Ya kwamba kuzaa kwa bikira.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So in Luke chapter number 2,
Kwa hivyo katika Luka Mtakatifu 2
the angel confirms to Joseph.
ya kwamba malaika anamhakikishia Yusufu, na tunajua kisa chenyewe.
And we know the story about what happened in Luke chapter number 2 is when Jesus is born.
Katika Luka 2 tunaelewa wakati Yesu aliweza kuzaliwa. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So in verse number 6 of Luke 2,
Kwa hivyo katika mstari wa 6 wa Luka 2 tayari alikuwa ameenda
they had already gone into Bethlehem.
kule Bethlehemu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And it was while they were there, the days were completed for her to be delivered.
Na ni wakati walikuwa kuwekwa pale ya kwamba siku zake za kujifungua zilitimia,
And she brought forth her firstborn son
na akaweza kujifungua mzaliwa wa kwanza,
and wrapped him in swaddling clothes
na kisha akamfunga kwa mavazi,
and laid him in a manger because there was no room for them in the inn.
kisha akamweka kwenye hori, maana hakukuwa na chumba chao. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So Jesus is born.
Kwa hivyo Yesu amezaliwa.
Jesus is born in the most humble place,
Yesu amezaliwa mahala ambapo ni pa chini sana, katika hori, pale kwenye hori.
in a manger. In a manger.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And we have to make room for Jesus Christ.
Na lazima tufanye nafasi kwa ajili ya Yesu Kristo.
The Lord has spoken to us a few Sundays ago that make room, make room.
Bwana ametunenea Jumapili kadhaa zilizopita ya kwamba fanyeni chumba, fanyeni nafasi.
We see here in the scripture, the Bible says that there was no room.
Tunaona hapa katika maandiko Biblia inasema ya kwamba hakukuwa na nafasi, hapakuwa na nyumba hao kuweza kuishi, lakini kwa Yesu palikuwa na mahala pa kutosha,
There was no room for them in the inn. But for Jesus, there was enough room for him. In that place, the manger
mahali pale pale katika hori ni padogo sana, ni padogo pa kuweza kumtosha Yesu Kristo.
is small enough to accommodate Jesus Christ. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus is born.
Yesu amezaliwa.
What is his purpose of coming?
Ilikuwa sababu yake ya kuja ni gani?
Number 3, the purpose of his coming.
Jambo la tatu, sababu yake kuja.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In Matthew chapter number 1, verse number 21, when the angel spoke to Joseph,
Katika Mathayo 1 mstari wa 21, wakati malaika alimnenea Yusufu,
he told Joseph that he shall bring forth a son,
alimwambia Yusufu ya kwamba ataweza kumzaa mwana
and you shall call his name Jesus.
na jina lake ataitwa Yesu,
For he will save his people from their sins.
Maana yeye ataokoa watu toka kwa dhambi zao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The purpose of Jesus coming.
Kusudi ama sababu ya Yesu kuja,
She will bring forth a son,
ya kwamba ataweza kuza ama ataleta mwana
and you shall call his name Jesus.
na jina lake itakuwa ni Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know, men, they have this duty of giving names to their children.
Unajua watu wana jukumu la kuwapatia watoto majina,
And the angel needed to guide Joseph
na malaika alihitaji kumwelekeza Yusufu
that this boy that is being born,
ya kwamba mvulana huyu anayezaliwa
you shall not name him after your grandfather,
hatapatiwa jina la babuye,
because this is the seed of the woman.
maana hii ni mbegu ya mwanamke,
You have to call his name Jesus.
ya kwamba lazima umuite jina lake Yesu, lazima umuite jina lake Yesu.
You have to call his name Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So they were not doubtful about the name that they shall give to this baby.
Kwa hivyo hawakuwa na shaka kuhusu jina watakalomuita mwana huyu.
The angel has already defined it.
Tayari malaika ameelezea.
You remember even the story of Elizabeth,
Unakumbuka hata kisa cha Elisabeti, kisa cha Yohana,
the story of John. It was a forerunner.
ilikuwa ametangulia.
He was coming to prepare the way for the Messiah.
Alitangulia kufanya njia kwa Mesia, na jina tayari alikuwa amepatiana.
And the name was also given. So Joseph is guided that this baby boy
Kwa hivyo Yusufu anaelekezwa ya kwamba huu mtoto wa kiume ni mwana wa kiume.
is a son.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And the name is Jesus.
Na jina lake ni Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the angel's word to Joseph
Kwa hivyo maneno yake malaika kwa Yusufu
were divinely empowered because he was coming to save people from their sins.
yaliwezeshwa na Mungu, maana alikuwa anakuja kuokoa watu toka dhambini.
The purpose of Jesus coming is to save people from their sins.
Sababu ya Yesu kuja ni kuokoa watu kutoka kwa dhambi, si kutupa likizo, lakini kuokoa watu toka kwenye dhambi.
Not to give us a holiday, but to save people from their sins. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Sometimes people joke even online.
Wakati mwingine watu wanafanya mzaha hata katika
Oh, Muslims should give us a holiday. Hindus should give us a holiday.
ya kwamba Wahindi wanafaa kutupatia likizo,
Muslims will give us a holiday.
hata Waislamu watatupatia likizo, Wakristo pia watatupa likizo.
Christians will give us a holiday. And Wakorino are not giving us a holiday.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Jesus did not come to create a holiday.
Ya kwamba sababu Yesu si kuja kufanya kuwe na likizo,
It's not a holiday-making event.
ya kwamba haikuwa ni hafla ya kufanya likizo,
It is God's master plan for salvation.
ni mpango wa Mungu wa wokovu.
The name with a purpose.
Jina ambalo lina sababu.
The name is descriptive
Jina linatoa maelezo na kisha linatoa kanuni ama kauli.
and it is prescriptive. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Jesus' name is divinely ordained.
Kwa hivyo jina la Yesu limeweza kutakazwa kiungu.
He came to redeem the fallen nature.
Alikuja kukomboa ulimwengu ulioanguka.
He came to restore that which was lost.
Alikuja kurejesha kilichokuwa kimepotea.
He came to reconcile humanity to God.
Alikuja kupatanisha utu na uungu.
And most importantly, he came to destroy the works of the devil.
Na cha muhimu zaidi, alikuja kuangamiza kazi zake Ibilisi.
In the book of 1 John chapter number 3 verse number 8.
Katika Yohana 1:8,
1 John chapter number 3 verse number 8.
Yohana wa kwanza 1:3-8. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. We had covered this.
Tulikuwa tumejifunza haya na sehemu ya mwisho huo mstari.
And the last part of that verse. For this purpose, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Anything that is manufactured has a purpose.
Chochote ambacho kimetengenezwa kina sababu.
There is a design.
Kuna ule mtindo, sababu yake kuumbwa.
There is a reason why it has been created. You have a purpose in life.
Wewe una kusudi maishani.
But for Jesus Christ, the Bible says that for this purpose,
Lakini kwa Yesu Kristo, Biblia inasema ya kwamba kwa kusudi hili
the Son of God was manifested
ya kwamba mwana wa Mungu alidhihirishwa
that he might destroy the works of the devil.
ili akaweze kuziharibu kazi za Ibilisi.
You remember Genesis 3:15?
Unakumbuka Mwanzo 3:15?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The destroyers.
Wa mwangamizi.
We have two destroyers in this world.
Tuna waangamizi wawili katika hii dunia, Ibilisi na Yesu.
The devil and Jesus. The devil comes to kill, steal, and destroy.
Ibilisi anakuja kuiba na kuangamiza.
Praise the Lord. But Jesus came to destroy the works of the devil.
Bwana asifiwe. Lakini Yesu akaja ili aziangamize kazi za Ibilisi.
So choose which side you want to be in.
Kwa hivyo chagua upande ambao ungetaka kuwa, maana wote wawili ni waangamizi.
Because both are destroyers. Praise the Lord. We choose Jesus' side because he destroys the work of the devil.
Bwana asifiwe. Tunachagua upande wa Yesu, maana anaangamiza kazi ya Ibilisi.
Jesus came as a second Adam.
Yesu akaja kama Adamu wa pili.
In Romans chapter number 5,
Katika Warumi mlango wa 5
verse number 17 up to 19.
mstari wa 17 hadi 19.
Romans 5.
Ni Warumi 5.
We hear about the one man's offense and death reigned.
Tuna
Then go to verse number 18.
Warumi 5:18.
We see, therefore, as through one man's offense, judgment came to all men, resulting in condemnation. Even through one man's righteous act, the free gift came to all men, resulting in justification of life.
Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa sababu kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa ajili kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
One man's offense
Ya kwamba dhambi ama kuasi kwa mtu mmoja
came judgment to all men.
kulisababisha adhabu kwa watu wote, na kitendo kimoja cha haki tunapokea karama ya bure.
And one man's righteous act, we receive the free gift. It is free to us.
Imekuwa bure kwetu, inapatikana bila gharama,
It is free to us. But it has costed God his only son, Jesus Christ.
lakini imemgharimu Yesu Kristo mwana wa Mungu.
It costed Jesus his life.
Iligharimu Yesu maisha yake, uhai wake.
It is free to us, but it is costly.
Ni kwetu ni inakuwa bila malipo, lakini na gharama.
If I buy something and I give to you, to you it is free because you are not incurring an expense to change ownership.
Nikinunua kitu na nikupe, kwako kinakuwa bila gharama, maana haujagharimika kuleta hali ya kumiliki.
But when I am acquiring it, then I pay the price.
Lakini nilipokuwa nikipokea nililipa gharama.
So to you it is free, but to me it has costed.
Kwako itakuwa bila malipo, lakini kwangu ina gharama.
The same thing with God.
Hivyo ndivyo ilivyo kwa Mungu.
It costed his only son, Jesus Christ, that we might have the gift of life.
Iligharimu mwana wake wa pekee Yesu Kristo ili tupate uzima wa milele,
Purpose of his coming.
kusudi lake kuja.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Number 4, his names.
Jambo la nne, jina lake, jina alilopewa inafunua hali yake.
The name that was given, it reveals his nature. Jesus is Greek for Yeshua.
Yesu
It means Yeshua, which means the Lord saves.
inamaanisha Yeshua, ambayo maana yake ni Bwana huokoa,
His name reveals his mission.
ya kwamba jina lake linadhihirisha kusudi lake.
In Isaiah chapter number 9,
Katika kitabu cha Isaia 9 mstari wa 6,
verse number 6, that we let's go to Isaiah 9:6.
tuingie katika kitabu cha Isaia,
It gives the names of Jesus Christ.
inatoa jina la Yesu Kristo.
Isaiah the prophet describes him further.
Nabii Isaia anatoa maelezo zaidi.
He says that for unto us a child is born, unto us a son is given. The government will be upon his shoulder, and his name will be called Wonderful, Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace.
Mstari wa Isaia 9 mstari wa 6, Biblia inasema ya kwamba maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na unaweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Wonderful.
Ataitwa ajabu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Jesus is wonderful in his nature.
Ya kwamba Bwana ni wa ajabu katika hali yake.
He is a wonder.
Yeye ni wa ajabu, amejawa na maajabu, anatenda maajabu.
He is full of wonders. He does wonders. His nature is wonderful.
Asili yake ni uajabu, anatenda maajabu, ya kwamba tabia zake ni za ajabu, na hata kuzaliwa kwake ni ajabu.
He does wonders. His qualities are wonderful. His birth is a wonder. His spotless life on earth is wonderful.
Maisha yake bila dosari ni ajabu ulimwenguni, na hata kifo chake kwa ajili ya wenye dhambi ni ajabu,
His death for sinners is a wonder. His resurrection from the dead
na kufufuka kwake toka kifoni ni ajabu, na hata kupaa kwake mbinguni ni wa ajabu.
is a wonder. His accession to heaven, he is wonderful. His work as a mediator for his people,
Ya kwamba kazi yake kama mpatanishi kwa watu, neema yake inayookoa,
his saving grace, and in all he is and in all he does,
na kwa yote aliyoko na yote ayatendayo ni ajabu.
he is wonderful. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There are Bible versions that combine wonderful and counselor.
Kuna tafsiri za Biblia ambaye zinaleta pamoja ajabu na mshauri, mshauri wa ajabu.
Wonderful counselor. I choose to stick with the original texts.
Nachagua kusalia na tafsiri kamili.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know, even what they discover nowadays,
Unajua mambo ambayo wanagundua hata nyakati hizi,
like even those Dead Sea Scrolls.
hata kama yale mambo yanapatikana kwenye bahari.
And when I was in Israel, I visited
Wakati mchungaji alikuwa kule Israeli, alitembelea bahari ya Shamu
the Dead Sea and where they had excavated the scrolls.
na mahala ambapo walikuwa wametoa maandiko, na kuna hakikisho ya neno,
And it's a confirmation of the word, of the word.
The scriptures.
Ya neno, ya maandiko,
This word of God is not adulterated.
ya kwamba neno hili la Mungu halijaweza kubadilishwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So he says wonderful.
Anasema ajabu, kisha anamwita mshauri.
Then he says counselor. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Counselor.
Mshauri.
Jesus can counsel us in everything we need to know.
Yesu anaweza shauri kwa kila tunachohitaji kujua.
He taught the teachers in Israel.
Alifundisha walimu kule Israeli.
You remember persons like Nicodemus.
Unajua mtu kama Nikodemo alikuwa mwalimu mkuu,
He was a great teacher, but he looked at how Jesus was teaching.
lakini alitazama namna Yesu alifundisha akagundua kwamba hajui chochote.
He discovered that he knows nothing. And he even went to Jesus at night.
Hata katika usiku akamwendea Yesu akamwambia, Bwana,
And he said, Master, we know that you are from God, because these things you teach, they are not in our curriculum.
tunajua kwamba umetoka kwa Bwana, maana mambo unayofundisha hayamo katika mfumo wetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But how can somebody be born again?
Lakini inawezekanaje mtu azaliwe mara ya pili?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He is a counselor.
Yeye ni mshauri.
He looked at them and said, you are great teachers of Israel.
Akawatazama akamwambia kwamba we ni mwalimu bora wa Israeli.
He told others that you are in error because you do not understand the scriptures nor the power of God.
Alifundisha wengine ya kwamba mmekosea, maana hamuelewi maandiko wala uwezo wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So he reveals divine wisdom
Kwa hivyo anafunua uungu
beyond human reasoning.
zaidi ya kufahamu kwa mwanadamu.
He is our counselor.
Yeye ni mshauri wetu.
And so now, his counsel is no less wise.
Yeye ni mshauri sasa, ya kwamba ushauri wake haujapungukiwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He has given to us as a book of counsel
Ametupa sisi kama kitabu cha ushauri, tumepewa kama kitabu cha ushauri Biblia.
the Bible. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Word of God.
Neno la Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And he says, counselor, and then mighty God.
Na anasema ahamshauri, kisha Mungu mkuu mwenye nguvu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Mighty God.
Mungu mwenye nguvu.
Mighty God.
Mungu mwenye nguvu.
This is the clearest declaration
Huku ndiko kutangaza kwa kufafanua zaidi
that Jesus Christ was the incarnation of God during birth.
ya kwamba Yesu Kristo alikuwa ni Mungu katika mwanadamu katika hali ya kuzaliwa. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Jesus Christ was 100% man
Yesu Kristo alikuwa 100% mwanadamu na alikuwa 100% Mungu.
and was 100% God. He could get hungry.
Angepata njaa, angehisi njaa.
He could get angry. Praise the Lord. And he could get angry.
Bwana asifiwe. Na angekasirika.
Praise the Lord. He could sleep.
Angelala na angeona huruma.
He could be moved with compassion. He would weep.
Angetoa machozi ama angelia.
2 times in the Bible we see Jesus crying
Mara dufu ama mara mbili tunaona Yesu Kristo katika Biblia akilia.
because he was 100% man
Maana alikuwa 100% mwanadamu na 100% Mungu.
and he was 100% God. But he is the mighty God.
Lakini yeye ni Mungu mwenye nguvu.
His name is powerful.
Jina lake ni nguvu.
He was given the name above every other name.
Alipatiwa jina lililo juu ya majina mengine.
In the name of Jesus Christ, demons flee.
Katika jina la Yesu Kristo mapepo yanapotea.
In the name of Jesus Christ, we enjoy salvation.
Katika jina la Yesu Kristo tunafurahia wokovu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He is the everlasting Father.
Yeye ni Baba wa milele.
He was there from beginning.
Amekuweko tangu mwanzo.
He lives outside time.
Yeye anaishi nje ya wakati.
There is nothing that was created that was not created without him.
Hamna chochote kilichoumbwa ambacho kiliumbika bila yeye.
He was involved from creation. He was the Word.
Alihusishwa katika uumbaji, alikuwa neno
Praise the Lord. And he came and dwelt amongst us.
na akaija kuja na kuishi miongoni mwetu.
He is Father of eternity.
Yeye ni Baba wa milele.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He is eternal in nature.
Yeye hali yake ni milele.
He is the Prince of Peace.
Yeye ni mfalme wa amani.
He brings reconciliation between humanity and divinity.
Analeta upatanisho baina ya utu na uungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When we were still sinners, God loved us.
Wakati tulikuwa wenye dhambi, Mungu alitupenda, akatuma mwana wake wa pekee, na kupitia damu yake dhambi zetu zimeoshwa, zimeoshwa dhambi zetu, na sasa tumefanywa wenye haki, kana kwamba hatukuwa tumefanya dhambi.
He sent his only Son. And through his blood, our sins are washed away. They are washed away. And now we are justified, just as if we had never sinned. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I looked at some of the Bible verses
Nilitazama baadhi ya mistari katika Biblia
that tells us about the power in the name of Jesus Christ
ambazo zinatuambia nguvu katika jina la Yesu Kristo na anayofanya.
and what he does, why he came.
Kwa nini alikuja?
Salvation from sin,
Wokovu kutoka kwa dhambi, uponyaji kupitia dhabihu.
healing through his sacrifice. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We can declare that by the stripes of Jesus we were healed.
Tunaweza tangaza kupitia kuchapwa kwake Yesu tumepona.
Abundant life,
Maisha yenye utele,
to give us life and give us in abundance.
kutupa uhai na kutupa uhai kwa utele, ya kwamba damu yake ililipa gharama kwa ajili ya uhuru wetu na msamaha wetu, akasababisha upatanisho wetu na Mungu,
His blood paid the price for our freedom and forgiveness. He caused reconciliation with God. He caused us to be adopted as children of God.
Tuwe watu ambao ni wa Mungu,
He gives us victory over death.
na kisha anatupa ushindi dhidi ya kifo, na kisha anatupa amani na Mungu na hata uzima wa milele.
He gives us peace with God and eternal life. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Point number 5, the message of Christmas today.
Jambo la tano, ujumbe wa Krismasi leo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Christmas is not only something to celebrate, but it's something that each of us must receive.
Krismasi si tu kusherehekea tu, lakini ni jambo ambalo kila mmoja wetu lazima apokee kutoka kisa cha Krismasi.
From the story of Christmas, if Christmas and the birth of Jesus Christ
Iwapo Krismasi na kuzaliwa kwake Yesu Kristo kuliweza kupangwa kabla ya wakati, ya kwamba uhai wako si kwa ajali, uhai ama maisha yako si kwa ajali.
was planned before time, your life is not accidental. Your life is not accidental. God has a purpose for you.
Mungu ana kusudi na wewe, na kila ambacho amesema kuhusiana na maisha yako lazima kitatimia.
That which He has said concerning your life, it shall come to pass. Though it tarries, it shall come to pass.
Huenda kitakawia, lakini lazima kitatimia.
God will make everything beautiful in its time.
Mungu ataboresha mambo yote kwa wakati wake,
And you shall rejoice and be exceedingly glad.
na kisha utafurahia na kuwa na furaha iliyozidi.
If God fulfilled his word across centuries,
Kama Mungu alitimiza neno lake kwa karne,
he will fulfill what he has spoken over your life.
atatimiza kile ambacho amesema juu ya maisha yako.
Between Isaiah and Jesus being born is between 600 to 700 years.
Kati ya Isaia na Yesu kuzaliwa ni kati ya miaka 600 na 700 la kuju ule unabii na kuzaliwa.
Between a prophecy and a birth.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So what God has said concerning your life, it shall come to pass.
Kwa hivyo kile ambacho Bwana amesema kuhusiana na maisha yako kitaweza kutimia.
Jesus came.
Yesu
Jesus came because the world was lost.
alikuja kwa sababu ulimwengu ulikuwa umepotea.
He was not born in comfort,
Hakuzaliwa mahala pa raha,
but he was born on assignment.
lakini alizaliwa katika kimya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If Mary carried Christ in her body,
Kama Mariamu alibeba Kristo mwilini mwake, sisi tumeitwa kumbeba katika nafsi za roho zetu.
we are called to carry him in our hearts.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. We have to carry him in our hearts.
Lazima tumbebe katika mioyo yetu.
If Joseph endured the confusion and found clarity in obedience,
Kama Yusufu aliweza kuvumilia kuchanganyikiwa na akasubiri kufafanuliwa kwa uwazi, hata hivyo kwetu yawezekana.
so can we. That which the Lord has spoken, we'll receive clarity from the Lord.
Kile ambacho Bwana amesema tutapokea maelezo kutoka kwa Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus was born in humility.
Ya kwamba Yesu akazaliwa katika hali ya unyenyekevu, akapokelewa na wachungaji, akawekwa kwenye hori, si kwa sababu alikosa nguvu.
He was received by shepherds. He was laid in a manger. Not because he lacked power. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But because he came in love.
Lakini kwa sababu alikuja katika upendo.
He came in love.
Alikuja katika upendo.
The Bible tells us that he learned obedience.
Biblia inatuambia ya kwamba yeye alijifunza utiifu.
He learned obedience.
Alijifunza utiifu.
Jesus was an obedient person.
Ya kwamba Yesu alikuwa ni mtiifu, mtu mtiifu.
He learned obedience.
Alijifunza utiifu.
Even humbling himself to the death, that cruel death of the cross.
Hata kujinyenyekeza mwenyewe. Hata kifo cha ukatili msalabani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He came once in weakness, but he will return in glory.
Aliingia katika udhaifu, lakini atarejea katika utukufu.
Christmas reminds us that God keeps his word.
Krismasi inatukumbusha ya kwamba Mungu hushikilia neno lake.
God fulfills his promises.
Mungu hutimiza ahadi zake.
God redeems his people.
Mungu hukomboa watu wake.
What began in eternity,
Kilichoanzia katika milele,
God followed it up that it might transform our lives today.
Mungu alikifuatilia ili kibadilishe maisha yetu leo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And when he was born, the wise men
Na alipozaliwa, wale wenye hekima walimtafuta Yesu, maana walitambua wakati Yesu alizaliwa.
sought Jesus because they could discern when God was moving. The Magi saw the star.
Majusi waliona nyota
They recognized its meaning and responded without delay.
na wakatambua maana yake, na kisha wakajibu bila kukawia.
They were called the wise men.
Waliitwa mamajusi, lakini hekima yao haikuwa ni ile tu ya mafunzo ama elimu.
But their wisdom, it was not merely intellectual. It was spiritual sensitivity.
Ilikuwa ni kuweza kutambua kiroho, utambuzi wa kiroho
Spiritual sensitivity that was expressed through obedience.
ambao ulionyeshwa kupitia utiifu.
They traveled far and humbled themselves before a child.
Walitembea mbali na wakajinyenyekeza mbele ya mwana, wakafurahia sana,
They rejoiced exceedingly, worshipped the child, and offered their best.
wakamwabudu yule mtoto, kisha wakatoa mazuri yao. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. That truth remains unchanged today.
Huo ukweli unasalia bila kubadilika leo.
Wise men still seek Jesus.
Mamajusi wanamtafuta Yesu,
Wise men.
wale majusi
Walio na hekima sasa. In our current day,
katika ama siku zetu, watu wenye hekima wanamtafuta Yesu, wanatafuta, wanafuata nuru.
wise men still seek Jesus. They still follow the light.
that God gives them.
ambayo Mungu anawapatia,
And they still bow in worship
na kisha wanainama na kuabudu wanapompata yeye.
when they find him. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Unlike the Magis in the old,
Na sawasawa na hori kule kale
those who encounter Christ,
ambao walipatana na Kristo
they do not return the same way.
hawakurudi walivyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They are divinely redirected.
Kwa kiungu wanaelekezwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You remember the wise men?
Unakumbuka wale mamajusi walipoabudu, malaika akawaambia msitumie hiyo njia, lazima mbadilishe njia, maana kila wakati unapatana na Yesu lazima mbadilishe njia zako.
After they worshipped, the angel told them, you're not using that path now. You have to change your way. Because every time you encounter Jesus, you have to change your way. Every time you encounter Jesus, you have to change your way.
Kila wakati unapatana na Yesu lazima ubadilishe njia zako.
We know about Saul of Tarsus.
Tunajua kuhusu Sauli wa Tarso, alipatana na Yesu na akabadilisha njia yake, hata jina lake likabadilishwa na tabia zake zikabadilika.
He encountered Jesus and he changed his way. Even his name was changed and his conduct was changed. An encounter with Jesus.
Kupatana na Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Wise men still seek Jesus.
Ya kwamba watu wenye hekima wanamtafuta Yesu, na tunaomba ya kwamba sisi zote leo
And we pray that all of us today, we are not just going into Christmas celebrations
hatutaingia tu katika kusherehekea Krismasi
blindly as a festive season, but we shall go with God consciousness
kwa upofu kwa ajili ya sherehe, lakini tutaingia na utambuzi wa kiungu ya kwamba miaka 2000 iliyopita ya kwamba Yesu Kristo alizaliwa kutokana na unabii ambao ulitabiriwa miaka mingi, na Mungu ni mwaminifu.
that 2,000 years ago, Jesus Christ was born out of a prophecy that was done many years ago. And God is faithful. We need to see God's faithfulness.
Tunahitaji kuona uaminifu wa Mungu na kwamba anachokisema lazima kitimie.
That what he says, it must come to pass. God loved us so much.
Mungu alitupenda sana, akatuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo.
He sent us his only son, Jesus Christ. He's coming back. He's coming back.
Anakuja tena, yeye anakuja tena, wakati si kama mwana kondoo wa kutolewa dhabihu, lakini
This time not as a lamb of sacrifice, but the groom to take away the bride
bi harusi ili aweze kuchukua bi harusi
that is without spots or blemish.
ambaye hana dosari yoyote ile.
If you're here today and you're not born again, this is your season.
Na iwapo uko hapa leo na haujaokoka, huu ni wakati wako.
Jesus is the reason for the season.
Yesu ndiyo sababu ya msimu huu.
We would want to welcome you into the household of faith.
Tungetaka kukaribisha katika nyumba ya wenye imani.
If you'd lift up one of your hands if you're not born again,
Kama haujaokoka, ukiinua mkono wako mmoja, tutaweza kuomba pamoja na wewe.
we can pray together with you. God gave his best, his only begotten Son.
Mungu alitoa kilicho kizuri zaidi, mwana wake wa pekee, na tunajua
And we know that he's serious in that business.
anamaanisha katika shughuli hiyo.
Those that believe in him, they are written in a book of life.
Wale wanaomwamini wameandikwa katika kitabu cha uhai, na siku moja
And one day, they shall enter and rejoice with him in paradise.
wataingia na kufurahia pale paradiso.
But if your name is not in the book of life,
Na iwapo jina lako halimo katika kitabu cha uzima, utakuwa na uzima wa milele,
you shall have eternal life. Praise the Lord. But in torture and hell,
lakini katika maangamizi kuzimu.
there is life after this
Kuna maisha baada ya haya kwa sisi zote, lakini mahala tutatumia, hiyo ndiyo tofauti.
for all of us. But where we spend it, that's the difference. That's the difference.
Hiyo ndiyo tofauti.
So God has given us his son.
Kwa hivyo Bwana Mungu ametupa mwana na anasema mimi ndiye njia na ukweli na uhai na mwangaza.
And he says that I am the way, I am the truth, I am the life, I am the light. Everybody who goes to the Father must follow my way.
Kila aendaye kwa Baba lazima afuate njia zangu.
Even Christians, in the days of Acts, they were called as those belonging to the way.
Hata Wakristo katika siku za mitume waliitwa kama walio wanafuata njia kabla ya kisa cha kule Antioki, na ama kudhihakiwa kuitwa Wakristo.
Before the story of Antioch and the ridicule of being called Christians. Are you here and you're not born again?
Iwapo uko hapa na hujaokoka na unataka kabla ya mwaka kufisha, nataka kupokea Yesu Kristo, tunaweza omba pamoja.
And you want that before the year ends, I want to receive Jesus Christ. We can pray together. Amen. Do we have any?
Je, tunaye yeyote?
If we have none, we bless the Lord.
Na iwapo hatuna yeyote, tumbariki Bwana, tumbariki Bwana katika jina la Yesu Kristo.
We bless the Lord in the name of Jesus Christ. We shall pray together in Jesus' name.
Tutaomba pamoja katika jina la Yesu.
Father, Lord, we thank you.
Baba Mungu, tukushukuru.
Thank you, Father, because of your divine master plan
Asante Baba kwa sababu ya mpango wako wa kiungu kwa wokovu wetu.
for our salvation. Thank you, Lord, because of sending your Son, Jesus Christ,
Asante Bwana kwa kutuma mwana wako wa pekee Yesu Kristo ambaye alikufa kwa ajili ya dhambi na maasi yetu.
who died for our sins and iniquities. This season, dear Father, we acknowledge your love upon us.
Msimu huu Baba mpenzi, tunaweza kutambua upendo wako juu ya maisha yetu
And we acknowledge the reason why Jesus came.
na kutambua sababu ya Yesu kuja, na tunatangazia maisha yetu
And we declare upon our lives that the reason for Jesus to come shall manifest in our lives.
ya kwamba sababu ya Yesu kuja itadhihirika maishani mwetu.
That though he was rich, he became poor.
Ingawa alikuwa mwenye tajiri akawa maskini.
We declare, Father, that you shall always provide for us.
Tunatangaza Baba ya kwamba kila wakati utatutwalia sisi, hatutakuwa wahitaji, maana tayari Tayari umetubariki Baba.
We shall not be in want because you have blessed us, dear Father. We declare, Lord, that our bodies are temples of the Holy Spirit.
Tutangaza Bwana ya kwamba miili yetu ni hekalu za Roho Mtakatifu.
And we declare, Lord, that by the stripes of Jesus, we were healed.
Na tunatangaza Bwana kupitia kuadhibiwa kwako Yesu Kristo tuliponywa.
And we command our bodies from today to walk in divine health, to reject sicknesses and diseases.
Na tunaamuru miili yetu siku ya leo kutembea katika afya ya kiungu, kataa maovu na magonjwa katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, we decree and declare that the blood of Jesus flows through our veins and it shall flush out every sickness.
Tunakiri na kutangaza ya kwamba damu ya Yesu Kristo inatiririka kwenye mishipa yetu na kisha itaondoa kila